Venye hao watu ni wafisadi. Mimi nakuomba baba, hata situchukue siku ingine mbili, hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa, tufukuze mwizi, ama namna gani? Ya pili, na mjue kenye endelea, na baba nataka ujue kenye inaendelea. Saa hii ufisadi haikuwa tu hapa hivi national government, huko katika makaunti. Kwanza kaunti yangu ya Narok, unaona huyo gavana wao wa UDA anapandisha hii nini budget by 2 billion, alafu anapatia muhindi hapa ambaye hata hajai kuwa na kazi ya kufanya. Watoto wetu wanaumizwa. Kama nyinyi kweli mnajali maisha ya kesho, na mimi najua mnajali maisha ya kesho, lazima mseme enough is enough. Hii kazi maisha imekuwa ngumu. Tafadhalini vijana, kama mnataka muwe na maisha ya kesho, simameni tufuate baba tuweze kurudisha haki yetu, ama namna gani? Si ndio? Wanakopa kila siku. Sasa hii wanaanza kukopa kopa pesa kila siku, mpaka leo wamekopa bilioni 500. Mimi nakwambia chakula itakuwa ngumu, hata kuafford chakula ya siku moja hatutafford. Na baba, wakati tumekuja hapa, wale watu ambao wanaumia sana ni nyinyi, ni nyinyi. So kama nyinyi mmesikia uchungu ya kuumia, sasa ni wakati ile ya kusimama kusema siumii tena. Unasikia? Haya basi, nionyeshe mkono ya baba Raila Amolo Odinga, muoneshe kabisa.
Haya, haya, haya.
Asante.
Asante, asante.